Madhara ya kuchoka. Madhara ya kuchoka. Nisikilize. Kwenye Biblia ukisoma hakuna ambaye hajawahi choka. Nitakuonyesha leo kila mtu alichoka, lakini alitafuta namna ya kutoka. Wakati namsoma Daudi, Daudi alifika mahali akachoka. Alipochoka wakati anamkimbia mwanae Absalom, kama wewe ni msomaji wa Biblia, Daudi alikuwa amechoka. Na Daudi alipogundua amechoka akamtuma mtu mmoja anaitwa Hushai. Nafikiri alikuwa ni miongoni mwa watu ambao maneno yao ni ya hekima na wana roho za Mungu, wanaweza kutabiri jambo na likatokea. Akamtuma Hushai aende akakutana na Absalom. Biblia inasema Absalom, kule kwa Absalom kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa akinena neno lazima litokee kama neno la Bwana. Sijui kama unanisikia. Ahithofeli akatoa neno wakati anahitaji kumfuatia Daudi. Ahithofeli akasema Daudi sahihi amechoka, lazima tumfuatie usiku huu, tutamkamata na kumuua. Tunaenda pamoja. Na lile neno Biblia inasema lilikuwa ni sahihi, laiti wangemfuatia Daudi wangemuua, maana alikuwa amefanya nini? Amechoka. Biblia inasema yule mtoto wa Daudi Absalom akasema, je, situmuite na Hushai atoe naye neno lake? Mungu alifanya hivyo ili kulitangua neno la Ahithofeli kwa sababu Daudi angelikufa. Kwa hiyo Biblia inasema Hushai akatokeza, wakamwita, akasema tusiende kwa Daudi sahihi, Daudi atakesha analitangua neno, maana wakimfuatia Daudi ni kweli amechoka na atakufa. Mara nyingi mtu yeyote anayekufa ni kwa sababu alichoka. Ukiona umeanguka kiroho ni kwa sababu ulichoka. Sio umeanguka kwa sababu ya dhambi. No, umeanguka kwa sababu ulichoka kwenye mapambano ya hiyo dhambi. Kwa hiyo ulipochoka ukapigwa, adui alikuvizia saa uliochoka. Nenda pamoja. Daudi alipochoka, yule Hushai akasema tusiende saizi, maana Daudi atakesha, akilala na pambana, na unafahamu Daudi baba yako ni mtu wa vita. Kwa hiyo leo tulale, kesho asubuhi tuamke, Israeli yote tumfuatie Daudi, na wewe Absalom ndiyo uongoze vita. Tutamvamia yule Daudi wote kwa pamoja na kumwangamiza. Anapoongea lile neno kana kwamba lile neno ni la kweli kuliko la kwanza. Unanielewa mtu wa Mungu? Biblia inasema alipoongea akasema tutamvamia na ule mji utakao muhifadhi Daudi tutaukokota kwa kamba na kuuangamiza. Watu waliposikia maneno ya Hushai wakasema hili neno ni jema kuliko neno la Ahithofeli. Wakalitangua neno la Ahithofeli. Ahithofeli akaumia na akaenda kujilaza kwenye kitanda chake akafa, maana alijua neno lake ni hakika na neno la yule wa pili linalibatilisha neno lake. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa nini lilibatilisha? Ni kwa sababu Mungu alitaka Daudi awe hai na alijua usiku huu Daudi hana nguvu na amechoka. Na kwa sababu Daudi amechoka, lazima nitafute neno litakalomwokoa Daudi. Ili Daudi awe hai, lazima nipeleke mtu mbele ya Absalomu aende katangue neno la Ahithofeli litakalosimama kumwangamiza Daudi, ili Daudi aendelee kuwa hai. Nini nakwambia, kila moja duniani huwa anachoka, lakini lazima tuende mbele za Bwana. Anazo nguvu za kutupa ufahamu, anazo nguvu za kutupa neema, ili tuinuke tena na tubaki kuwa na nguvu. Kuna namna tunahitaji upako, kuna namna tunahitaji anointing ambayo ikija hiyo hakika tutainuka kwa jina la Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia kwenye Biblia hakuna ambaye hajawahi choka. Nitakuonyesha mifano ya watu waliochoka, lakini walipochoka Mungu ni wa neema. Ukiwa tayari kuinuka utainuka, ukiwa tayari kutokuinuka hautainuka. Na leo uliochoka, ukiwa tayari kuinuka utainuka, ukibaki umekaa na utakaa, maana Bwana anaweza kukuinua kama wewe ukiamua kuinuka. Maana kila mtu huwa anachoka, lakini kuna saa ya kila mtu kuinuliwa. Kila mtu huwa anakata tamaa, lakini kuna saa ya mtu ya kupata nguvu tena. Kila mtu huwa anapoteza tumaini, lakini kuna saa ya kuinuliwa tena. Hili ni neno la Bwana kwa ajili yako upate kuinuka mahali umechoka na kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yake walipoenda, Biblia inasema ule usiku yule bwana akatuma watu wamfuate Daudi, kwamba ninamshukuru Mungu nimefanikiwa kulitangua lile neno, maana nalijua Daudi umechoka, Nimetangua lile neno la kukufuatia usiku huu. Na Biblia inasema wangelimfuatia wangelimuua, maana Daudi alikuwa amechoka. Adui zako wanaokufuatia Bwana wadhoofishe, ili Bwana kupe nguvu kwanza, ili upate kuinuka na kusimama. Pindi waje wakati umesimama, waje wakati umepata nguvu, waje wakati umeinuka kesho yake, ili Bwana kupe kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda kesho, ndio Biblia inasema kilikuwa kivumbi. Daudi amepata nguvu. Anasimama Daudi, majeshi yanaenda vitani, maana majeshi nao yamepata nguvu. Wakasimama mbele za Absalomu na Absalomu mwanaye akaanguka. Kuna saa ya kuchoka na saa ya kuwa washindi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Madhara ya kuchoka pindi unapopitia changamoto au mambo yote ya kiroho. Madhara ya kuchoka. Kila kuchoka kuna madhara yake. Kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 29 mpaka wa 34. Biblia inasema Esau akatoka mlimani amechoka, anaumwa na njaa na hana chakula. Akafika kwa ndugu yake Yakobo, akamwambia ndugu yake, nipe chakula, maana alikuwa amechoka karibu anazimia. Mdogo wake akamwambia, sikupi chakula paka umeniuzia uzaliwa wa kwanza. Sikupi chakula paka umeniuzia nafasi ninayoitafuta siku nyingi. Adui anakupata pindi unapokuwa nimechoka. Watesi wanakukamata pindi unapokuwa umechoka. Haki zako zinapotea pindi unapokuwa umechoka. Umepoteza mali zako pindi unapokuwa umechoka. Alipokuwa amechoka ndipo aliponyang'anywa haki ya uzaliwa wa kwanza. Alipokuwa na nguvu alikataa, lakini Esau alipokuwa amechoka, oh, kumbe Yakobo alimsubiri saa yake ya kuchoka. Madhara ya kuchoka ni kupoteza hatima yako. Madhara ya kuchoka ni kupoteza haki yako. Madhara ya kuchoka ni kupoteza ulichokusudiwa na Bwana. Yeye alipokuwa mzaliwa wa kwanza, alipochoka, alipoteza uzaliwa wa kwanza, alipoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Nisikilize mtu wa Mungu, uwe makini unapochoka, maana maadui hukuvizia kukutega pindi unapokuwa umechoka. Hawaji ukiwa una nguvu. Shetani haji kukuangusha ukiwa una nguvu, anasubiri uchoke. Nisikilize mtu wa Mungu, anasubiri uchoke. Haujamwangusha Samsoni mpaka amechoka, mpaka ameishiwa nguvu zote ndani yake. Amekuwa binadamu wa kawaida, anaweza kuwa dhaifu na ukamwangusha. Ninataka nikwambie ya kwamba adui anasubiri saa yako ya kuchoka. Nasema madhara ya kuchoka ni kupoteza nafasi yako na kile ulichokusudiwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiruhusu kuchoka ukakaa ndani yako kwa muda mrefu. Usiruhusu hali ya kuchoka kwa namna yoyote ikakaa ndani yako kwa muda mrefu. Itampelekea adui kujua umechoka na kuja kukuvamia saa uliochoka na akakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukirejea kwenye ile Mwanzo 16 mstari wa kwanza hadi wa 5, ile madhara ya kuchoka ndio aliyopelekea yule mwanamke akamruhusu mume wake amoe kijakazi, si ndivyo? Madhara mojawapo ni hayo. Alipochoka akasema, mimi basi nimesubiri, nimechoka. Ni madhara. Kuna madhara mengi tunapata ni kwa sababu yametokana na kuchoka. Mambo mengi tunapata madhara si kwa sababu ya jambo ya jaribu kuwa kwa muda mrefu, ni kwa sababu ya kuchoka tunasababisha madhara. Ni madhara mengi, si kama mnanielewa. Mtu ameomba anahisi kama Mungu ajibu, anapochoka na kukata tamaa anaruhusu madhara. Anapoteza vitu vingi kwenye ulimwengu wa kiroho na kwenye ulimwengu wa nini? Wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna madhara mengi, lakini nimekutajia hilo dhara moja la Esau kupoteza haki na hatima yake aliyoibeba. Kwa nini alichoka akawa na njaa? Ni watu wengi hujasikia binti ameongwa 10,000 amemwacha Mungu, amehongwa laki amemwacha Mungu, ameongwa 200,000 amemwacha Mungu. Shida haiko kwenye kuhongwa, shida iko kwenye kuchoka.
Akiwa na nguvu hawezi kumwacha Mungu kwa ajili ya 200,000. Yusufu hakuchoka, alipouzwa hakuchoka, alipopelekwa utumwani hakuchoka. Yule mke wa bwana wake anamlazimisha Yusufu. Yusufu alikuwa hajachoka, bado yuko na anointing, bado yuko na mafuta, hakuchoka. Kuto kuchoka kuna kusaidia kufikia hatima yako, pamoja na kwamba unapitia majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja kanisa. Njaa isikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Njaa isikufanye kukosanisha na Mungu. Yusufu hakuchoka, lakini Esau alichoka kwa ajili ya njaa. Angeliweza kwenda kuomba chakula kwa jirani, kwani umefikiri majirani hakuwepo? Kuchoka ni kubaya.